Kwa majina naitwa Selemani Donald Munisi, ni kwa cheo ni afisa mifugo mfawidhi halmashauri ya mji wa Kasulu.
My name is Selemani Munisi. I am a livestock officer in charge of the city.
Kwa majina naitwa Esteria Steven Mwansasu, ni afisa mifugo.
My name is Asteria Mwansasu. I am a livestock officer. Ezram Charles.
Ezrom Charles.
My name is Gavin Stewart.
Okay, mimi kwa majina naitwa Gavin Stewart.
I am a staff member of Veritas.
Kwa jina naitwa Assistant Inspector Kokugonza, ni polisi kata Kimobo.
My name is Assistant Inspector Kokugonza. I am a police officer in Kimobo District.
Jina langu naitwa Dr. Sudi Mhando Mneri, ni daktari wa
My name is Dr. Sudi. I am the head of Agriculture, Livestock and Fisheries in Kasulu District.
kilimo, kilimo katika halmashauri ya mji Kasulu.
Shughuli inayofanyika hapa ni utoaji wa elimu ya haki za wanyama, ikiwa ni pamoja na elimu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, lakini elimu hii inatolewa chini ya ufadhili wa shirika la Veritas.
What we do here is the provision of animal health education, with vaccination education for rabies, and this education is provided under the auspices of Veritas.
Veritas ni shirika ambalo linajihusisha na haki za wanyama kama vile kutoa chanjo kwa mbwa na paka.
Veritas is an organization involved in the defense of animal rights, such as giving vaccinations to dogs and cats. They have talked about if you are raising a dog you must have a kennel and a chain.
Wamezungumzia hata kwamba na maana ukifuga mbwa lazima uwe na banda kisha uwe na mnyororo.
Shughuli iliyokuwa inafanyika inahusiana na kuelimisha wanafunzi kuhusu umuhimu wa chanjo ya kichaa cha mbwa.
The activity that took place is to educate students about the importance of rabies vaccination. We have also been able to vaccinate dogs.
Pia tumeweza kushiriki zoezi la kuchanja mbwa.
We have educated citizens about the importance of vaccination, but also to take care of their dogs because they are fierce animals so they don't harm other humans.
Nimetoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa chanjo, lakini pia umuhimu wa kutunza mbwa wao kwa sababu ni wanyama wakali, wasifanye madhara kwa binadamu wengine.
Wito wangu kwa wananchi wa mji wa Kasulu ni kuhakikisha kuwa
My call to the citizens of Kasulu is to make sure that they vaccinate their dogs as well as lock their dogs in kennels to avoid various incidents of dogs biting people.
wanachanja mbwa wao, ikiwa ni pamoja na kufungia mbwa wao kwenye mabanda ili kuepuka matukio mbalimbali ya mbwa kung'ata watu.
Tumeongea na wenzetu wa Veritas na tumekubaliana kufanya shughuli mbili kwa ajili ya kudhibiti ugonjwa wa kichaa cha mbwa kwenye halmashauri ya mji Kasulu kwa mbwa.
We have spoken with our colleagues at Veritas and agreed to do two activities for the control of rabies in the Kasulu City Council for dogs.
Tumeelewana jamani? Tumeshatoa elimu, kinachofuata ni kuchukuliwa hatua, sawa?
Rajabu. Nitaka nishangae. Kizee cha misiba. Rajabu.
We are here in Kimobo to provide vaccinations, and it has been a continuation of the activities that Veritas has been doing.
Kwa hapa Kibobo kwa ajili ya kutoa chanjo, na imekuwa ni mwendelezo wa kazi ambazo Veritas imekuwa ikizifanya.
Kunakuwa na masaa maalum ya kuwafungulia mbwa kisha kuwafungia saa 12 alfajiri.
You have specific hours to close the dogs and then open them at 6 in the morning.
Zoezi, tunashukuru Veritas, zoezi limeenda vizuri, lakini pia bado tuna uhitaji mkubwa wa hili zoezi kuendelea kufanyika.
We thank Veritas that the exercise went well, but there is still a great need for this exercise to continue. There are still too many dogs, and we need more rabies vaccines.
Mbwa bado ni wengi na tuna uhitaji mkubwa wa chanjo ya kichaa.
Tulipita mashuleni, lengo kubwa ilikuwa ni kutoa elimu kwa wanafunzi, lakini elimu hiyo ilikuwa inahusu haki za wanyama, ikiwa ni pamoja na elimu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
We went to schools. The main goal was to provide education to students, and that education was about animal rights as well as vaccination against rabies.
Ni jambo ambalo wananchi wamelipokea vizuri na wamejivunia uwepo wa shirika la Veritas katika kuwasaidia kutoa chanjo kwa mbwa pamoja na paka.
It is something that the citizens have received well, and they are proud of the presence of the Veritas organization in helping them to vaccinate dogs and cats.
Lakini pia wasitumie mbwa hizi kuleta visasi kwa wananchi, kwa sababu kuna baadhi ya wananchi wanavurugana wao kwa wao kufanyana ugomvi, lakini baada ya hapo unakuta mmiliki wa mbwa anamtoa mbwa huyo kwa lengo la kwenda kumdhuru mwingine ili kulipa kisasi kwa binadamu mwenzake.
But these dogs should also not happen to bring violence to the people, because there are some people who are disturbing each other with a quarrel, and the owner of the dog is going to release the dog to take revenge on his fellow human being.
Yaani lazima uwe na banda, uwe na mnyororo, kisha uwafungulie kwa masaa maalum.
You must have a booth, a chain, and then open them at specific hours.
Ninaomba wananchi waendelee kuhudhuria kwenye mafunzo kama haya na pia washiriki kwenye hili zoezi la chanjo kwa wakati mwingine itakapojitokeza.
Citizens should continue to attend the training. If this is the case, they should also participate in this vaccination exercise the next time it appears.
This vaccine is provided by the Veritas organization, and we have collaborated with us as a council and it has been provided free of charge.
Shirika la Veritas tumeshirikiana nao sisi kama halmashauri na imekuwa ikitolewa bila malipo.
Semaji wa wilaya, mimi naongelea kata ya Kibombo.
Na tumelenga wanafunzi kwa sababu wanafunzi ni wadau wakubwa katika swala zima la ufugaji wa mbwa ndani ya halmashauri ya mji wa Kasulu.
We are targeting students because they are major stakeholders in dog breeding within the Kasulu City Council.
Kwanza wananchi watambue kwamba wanaishi na viumbe na ni viumbe hai ambavyo vinapata magonjwa pia.
Citizens should understand that they live with living creatures that also get diseases.
Kutoa chanjo kwa mbwa kunasababisha mtu aking'atwa na mbwa kutokupata madhara, kwa sababu tayari unakuta mbwa ameshapata dawa.
Vaccinating a dog causes a person who is bitten by a dog to be harmless because the dog has already been infected.
Chanjo zina umuhimu mkubwa sana.
Vaccinations are very important. For example, if a dog gets rabies and bites a person, treating him is expensive.
Mfano, mbwa akipatwa na kichaa, akimuuma mtu, kumtibisha mtu ni gharama kubwa.
Kwanza tunashukuru Veritas kwa kujitoa mwanga kushiriki katika hili zoezi, lakini pia tunaomba kwa wakati mwingine wasisite kuja kutusaidia kutoa huduma kama hizi, kwa sababu bado kuna uhitaji mkubwa sana.
We thank Veritas for making the sacrifice for sharing this exercise, but please don't hesitate to visit us another day because there is still a great need for it.
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wananchi wanaofuga mbwa wazingatie kanuni bora za ufugaji wa mbwa, kwa maana ya kuruhusu mbwa
My call to the citizens is that everyone who keeps dogs should observe the best rules of keeping dogs and not allow dogs to roam the streets like that.
kuzurura ovyo mitaani.
Wito wangu kwa Veritas ni kuwaomba waendelee kutusapoti kwa sababu Kasulu, halmashauri ya mji wa Kasulu ina jumla ya kata 15, lakini tumebahatika kufikia kata 3 kwa ajili ya kutoa elimu ya haki za wanyama pamoja na chanjo dhidi ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa.
My call to Veritas is to ask you to continue to support us because the Kasulu City Council has a total of 15 wards, but we are lucky enough to reach 3 wards to provide education on the conditions of animals and rabies, so we still have more wards. Please continue to support us so that we can wash other wards.
Kwa hiyo bado tuna kata nyingi zaidi, waendelee kutusapoti ili tuweze kufikia kata zingine.
Mimi nipende tu kuambia watu watuunge mkono, watusapoti kwa hiki tunachokifanya, kwa sababu ni faida yao na ni faida kwa wao wenyewe.
I like to tell people to support us by supporting what we do because it is beneficial for themselves.
Nitoe wito kwa Veritas na wadau wengine wote waendelee kutoa ushirikiano, lakini vile vile nitoe wito kwa wananchi tunapokuwa na mazoezi haya waendelee kujitokeza ili tuweze
A call to Veritas and all other stakeholders to continue to cooperate with us, but also to the citizens to continue to show up. If we have this practice so that we can achieve the goal of eradicating rabies.